Kaka, samahani.
Bila samahani.
Nina matatizo, naomba unisaidie kakaangu.
Ehe, nani?
Kaka, naomba kwanza unisaidie afu nitakwambia kila kitu. Kaka, kweli nisaidie, nitakupa chochote utakachokitaka.
Utanipa kweli?
Utakachokitaka mimi nitakupa tu. Naomba nisaidie kwanza afu nitakwambia nini kinanisumbua.
Haya basi ingia ndani.
Ah, salama. Hujanionea mwanamke akipita hapa?
Mwanamke? Eh. Hamna, sijaona mwanamke yeyote hapa.
Aya. Hodi. Ah, asante. Sasa hizi shemeji.
Salama shemeji, karibu.
Mama yupo?
Mama ametoka.
Oh. Dada yako amefika hapa?
Hapana. Vipi shemeji, kwani kuna tatizo?
Ah, hamna tatizo. Unajua nini shemeji? Akija mama usimwambie kama nilifika. Hata kama dada yako naye pia akija, usimwambie kama nilikuwepo.
Sawa shemeji.
Asante sana kakaangu, maana yule angeniua, maana vitendo anavyonifanyia tukiwa nyumbani, amekuwa ni mtu wa kunipiga kila siku. Pia amekuwa ni mtu wa wanawake. Huwezi amini kakaangu yule anaweza kaja na wanawake hata watatu tukalala chumba kimoja, nikimwelekeza ananishushia kipigo. Anaweza kaenda kazini asirudi wiki, pia aniachia hata pesa ya kula nyumbani. Kaka, mimi mwanaume yule alikuwa ananitesa sana.
Pole sana. Kwa hiyo mpaka sasa umeamua nini? Unataka kuivunja kabisa ndoa yako au una utaratibu gani ambao umeupanga katika kichwa chako?
Siwezi kuendelea naye tena. Hapa nasubiri tu kesho niende nikachukua nguo zangu niweze kurudi nyumbani kwetu.
Sasa hivi asante.
Karibu. Naam.
Mjumbe, nimekuja hapa na shida.
Ndio. Sasa.
Na leo nilikosana kidogo na mke wangu.
Ndio.
Bahati mbaya mke wangu akakimbia.
Sawa.
Wakati amekimbia nilijaribu kumfuatilia. Lakini nilivyomfuatilia kiukweli kuna nyumba moja inanitia mashaka. Nahisi mke wangu yupo.
Ndio.
Na nilijaribu kumuuliza mwenyeji wa eneo hilo, majibu yake aliyonipa sijalizika naye kiukweli. Niko naomba msaada wako.
Mimi hapo nisimame kama upande upi?
Kama mjumbe wa eneo hili.
Kama mjumbe wa eneo.
Maana yule ni kijana wako.
Kwa hiyo sasa katika nyakati hizi za kuwa na matatizo ndio mnakumbuka kuwa kwamba mjumbe yupo katika kijiji, si ndio?
Hapana. Sema unajua ni changamoto na sisi vijana katika pika ya kujenga nchi. Tunakuwa ndio hivyo. Sio kama tu.
Mkiitwa katika mkusanyiko wa jamii kuwa kwamba tujue kuwa kwamba kuna taratibu gani zinaelekea za kiserikali, bado mnakuwa na utofauti, si ndio? Mkiwa na shida mnataka tusimame upande wenu tuwasaidie, si ndio?
Okay, nisamee mimi kiongozi. Naomba unisamee, niwe lazi. Ila niko naomba unisaidie jambo hili.
Wakati unatokea kule yule kijana ulimwacha?
Yupo, nimemwacha pale.
Ah, twende sasa.
Penzi la usaliti.
Odi, odi, odi.
Wenyewe.
Habari za saizi leo?
Salama.
Kijana, nadhani unanifahamu kwa umakini.
Eh, nakufahamu.
Unanifahamu. Huyu bwana amekuja nyumbani kwangu ameletea malalamiko ya kuwa kwamba anashutumu ndani ya mji wako kuwa kwamba kuna mkewe.
Wewe jamaa. Hivyo unachonitafuta mimi ni nini? Eh? Umekuja mara ya kwanza nimekuambia hapa mke wako hayupo. Haya, unaenda kumleta mjumbe, maana yake nini? Eh bana mjumbe, huyu bana hapa mke wake hayupo. Sawa? Naomba muondoke kwangu.
Sikiza kijana. Nimekuja kiwema tu ili tupate suluhu. Nilikuja mara ya kwanza, niliondoka. Nimekuja mara ya pili kujiridhisha. Ndio maana nikafuata utaratibu, nikamfuata huyu mjumbe.
Je, kijana una mashaka na mimi?
Uliwahi kuona wapi? Mna search warrant?
Search warrant sikubahatika kuwa nayo.
Vizuri. Mjumbe.
Ndio.
Chumba cha mtu ni siri.
Sahihi.
Na unajua kabisa kuwa unapoenda kwenye chumba cha mtu unataka kusearch, lazima muwe na search warrant. Kama hakuna search warrant siwezi nikawaruhusu mkaingia chumbani kwangu.
Una mashaka na mimi mjumbe wako?
Wajumbe wenyewe mmekuwa siku hizi ni wanafiki, waongo waongo. Kwa hiyo kama hakuna search warrant siwezi nikawaruhusu mkaingia chumbani kwangu.
Hivi kijana, unajifanya unajua sana sheria. Lakini nakwambia hujui sheria. Unachoamini unakijua ukijui.
Sio kama naijua sheria, ndio utaratibu ulivyo. Kwa hiyo kama hakuna search warrant ya yenyewe ondokeni.
Sasa basi siwe na vitisho sana. Subiri kuandikia ili tujue taratibu tunafanyaje.
Penzi la usaliti. Penzi la usaliti.
Mbona usiku wote una shida?
Asije wakati unanisaidia, nilikuahidi kukupatia chochote utakachokitaka.